Eh? Nakojoa. Ningieni kwenye peji yangu, nimeingia official website. Baambieni tuna bamripoti analeta uni.
Jamani, ndio nafunga duka hapa jamani, mimi mtu asiniingilie kabisa kwenye biashara yangu, nitampiga mtu jini linaitwa Kunta Kinte. Ole wake mtu aniingilie jamani, mimi sitaki mambo ya kuingiliwa, sijui mdomo, sijui kupigana, ni jini pa chali, umeisha mjini, uonekani tena.
Well, so kama ni mpenzi wa kupitia katika mitandao ya kijamii, most especially kule Instagram, utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho sasa hivi kimekuwa kikiendelea kuhusiana na sabuni za Koji ambazo zimekuwa zikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na hasa hasa pale ambapo Niffer alizitangaza kupitia katika akaunti yake. Tunafahamu sasa hivi yuko Dubai kule na amekuwa akichukua order za bidhaa mbalimbali, mabaibui, perfumes, sabuni kama hivyo, sio unaelewa. So kile kitu ambacho amekuwa kikifanya Niffer sasa kuingia katika product hizi za urembo and all that na kuuza hizo sabuni za Koji zimewachukiza watu wengi, tunafahamu hilo, na watu wengi kweli wamezungumza kuhusiana na hiko kitu ambacho Niffer alichokifanya, most especially wafanyabiashara wa bidhaa hizo za urembo, sio unanielewa. Tumeona watu tofauti tofauti wakizungumza, akiwemo yule mama wa Kariakoo ambaye kuna kipindi alitrend kweli kweli, lakini pia in spite of all that tumemwona Resty, mfanyabiashara mkubwa kweli kweli kwenye masuala haya ya bidhaa za urembo, sijui unanielewa. So hii habari imekuwa ni kubwa, so mpaka watu wakafikia tamati kusema kwamba dada wa taifa Mange Kimambi alizungumzia hili swala by the way, na azungumze na Niffer kuhusiana na Niffer kuingilia katika biashara za watu, sijui unanielewa. So mapanchi yamekuwa ni mengi sana kwa upande wa Niffer, sijui unanielewa. So na Mange Kimambi alikuwa na haya kwake ya kuzungumza, aliposti hizo picha mbili ambazo unaziona hapo kwenye screen yako, kisha akawa amesindikiza na ujumbe huu mzito: nimeombwa sana na raia nitie neno kuhusu hii issue ya Resty na Niffer, ila hata wasingeniomba ningetia neno tu, maana mimi nishajiteua kama jaji mkuu wa Instagram upande wa Tanzania. Guys, mimi sijaona kosa lolote hapo. Niffer is taking a shit about bidhaa za wenzie, ila yake izidi kukua, which by the way ni kitu cha kila mfanyabiashara na wafanyabiashara wengi huwa wanafanya. Biashara ni ujanja and clearly Niffer kawazidi kete wafanyabiashara wenzie. Niffer kajua kuchanganya biashara na convesti, kajua kuadd na drama humo humo. Hakuna kitu TZ wanafagilia kama negativity na drama. Niffer amemasa hivyo vitu. Anajua jinsi ya kuongea vitu vya kufanya a trend biashara yake i trend. Kiufupi, kadem kajanja kwenye biashara. Kumbukeni hata biashara ya Faiza ilikuwa though drama isingekuwa ya utapeli alifanya Faiza angekuwa na mafanikio zaidi ya Niffer. Na hiyo yote ni sababu ya Faiza ana drama sana. So akajijengea na biashara hapo hapa, though drama za sugu, watu ukiwaletea drama za kutosha pesa wanakupatia tu. Kwa upande wa Resty, hata yeye hajakosea, she is fighting for her business. Mtu kaongea kitu ambacho kina effect kwenye biashara yake, she has to defend her business. Sio kwamba Resty ana wivu na Niffer, no, anapambania maslahi yake. Ila mimi ningekuwa ni Resty, ninge fight more duty, sio tu ku defend business yangu, ila ningeangaza ku attack biashara yake pia, ili ajue utamu wa kuharibu biashara. Yaani ningetembelea huo huo upepo wake mpaka akili ingemkaa sawa, mpaka angeacha kabisa kukadiria biashara za wengine. Seriously though, unakubalije kuambiwa unauza vipodozi fake na mtu ambaye yeye mwenyewe yuko Deira ananunua watu perfume? Kuna perfume fake duniani kama Deira. Unaambiwa unauza kitu fake na mtu ambaye ananunua iPhone za Deira. Unakubalije kuambiwa unauza vipodozi fake na mtu ambaye yeye mwenyewe ananunua vipodozi Deira? Kwa kifupi, Resty na wafanyabiashara wengine kulikoni kulia lia kila siku katika mitandao hizi dirty business addiction za Niffer inabidi mzi adopt tu tactics zake, maana clearly the way it works. Anawapiga ngumi za uso, nyie mpigeni za mbavu kabisa. Kiufupi nachokisema, kila mtu apambane na vita yake. Business closed, vita za kibiashara, sio unanielewa? So hicho ni kitu ambacho dada wa taifa Mange Kimambi alikizungumza kwa upande wake kuhusiana na hii issue ambaye imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo biashara ya Niffer. Of course, kama utakuwa ni mpenzi wa kupitia katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram, utafahamu hii sio mara ya kwanza kwa Niffer kufanya hilo jambo. Tunafahamu hii ni mara ya pili recently, yes. Mara ya kwanza alienda China, same thing kwa wafanyabiashara wa iPhones, charge, ring lights. Lakini pia in spite of all that, wafanyabiashara wa vyombo vya ndani kama blenders ambazo Niffer alivyokuwa anauza, plates and all that, wote walikuwa wanalalamika kusema kwamba Niffer amekuwa akiingilia biashara zao and something like that. So this time around ameenda zake huko Dubai, so mambo yamezidi kuwa mengi. Tunafahamu mpaka akaunti yake ya WhatsApp ilichukuliwa na issue nyingine kama hizo. So kwa upande wako, I need to know your comment kuhusiana na hicho kitu. Mimi naitwa Zokwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.
Tanzania, habari zenu, na waamini tena Bibi Bonge, nimekuja kwenu. Haki ya Mungu, nimeamini adui ya mwanamke ni mwanamke. Watu wameingia huko maista, wanashusha biashara za watu bei. Hebu fikiria mteja, hata ukiweka 2000 ya ukuwa na mtaji wako, hujaweka mtaji wako, hujaweka chochote. Jamani, mnayoingia Insta, hebu punguzeni kiherehere kidogo. TBS nawaambia tena, wafateni hao watu wanaojitangaza Insta anauza vitu, wanaharibu masoko.
Wanaharibu
Sisi tunalipa pesa ya vibali.
tunalipa kodi.
Naomba muende mkasimamishe maduka kwao, au hamuwezi tukafunge wenyewe wananchi.
Hawana TBS, hawana TFDA.
Kwa vile hawana kibali cha TBS, hawana kitu chochote, ni kuharibu biashara.
Mtu anaenda China anaharibu biashara.
Kama mwezi tuambieni tukafunge sisi wenyewe. Mama Samia, hata kama mwanamke ni jembe, hilo sio jembe tena, ni wanaharibu. Mama, hebu ongea na TBS. Hawa wanawake wanayekaa kwenye mitandao na kuharibu biashara za watu, wanasema biashara za Kariakoo ni feki.
Wanaenda China na Dubai.
Naomba tukakague hizo za kwao nikishirikiana na TBS. Wa Tanzania, habari zenu, na waamini tena Bibi Bonge, nimekuja kwenu. Haki ya Mungu, nimeamini adui ya mwanamke ni mwanamke.
Waloingia juzi tena, Mama B, nimekuja nataka kojie sani hii hapa kipenzi ipo. Ah, sitaki hiyo hiyo feki. Wewe hii feki. Waulize watu boni ya hii watoto wa mjini, hii ndio fake. My love, fake ni wewe ulokuja mjini kwa gari la kuvamia. Hii ndio kojie original. Hizo mnazotuambia sisi OG, mtuambie mnazitoa wapi? Oh, kojie mpya. Who told you? Kojie mpya. Who told you? Mzigo huu. Hii ndio original, ipo boni ya kitambo. Waulize wauza vipodozi vya zamani. Usiambie watu wanaleta kitu. Muuza vipodozi mpya ndio ataona vitu vipya. Sisi wa zamani tunajua hii ndio kojie original na ndio kojie long time ipo na ndio original. Upo eh? Usichanganye shogangu, kama umekuja mjini juzi, tulia watu wakwambie mambo. Eh? Mnakuja na